Kama ilivyokuwa pale South Africa not mwaka 2022 pale Katari, ilikuwa song fulani nzuri sana, na ile ya 2010 pale South Africa. Ule wimbo huwa ni wimbo unaotamanisha kabisa kuyafuatilia mashindano ya kombe la dunia. Yako mambo mengi ambayo natarajia kuyaona kwenye ufunguzi wa kombe la dunia. Moja ya mambo ambayo natarajia kuyaona yanioneshe utofauti kwa maana ya make difference ni yule top an artist, yule msanii ambaye ameandaliwa kwa ajili ya kupiga ile show ya ufunguzi wa kombe la dunia. Unajua pale South Africa wanakumbuka sana mwaka 2010 Gerard Pique ambaye alikuwa ni mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Spain, mke wake Shakira pale. Kipindi kile bado mambo hayajawa magumu, alikwenda kutumbuiza moja ya rekodi bora mno. Kwa hiyo natarajia kuona ufunguzi uwe kwenye mazingira ya mandhari ya kupata msanii ambaye atakuja kuiamsha dunia na kuiambia kwamba sasa tumeingia kwenye mashindano makubwa zaidi kwenye ulimwengu wa soka. Hakuna mashindano mengine makubwa zaidi ya haya. Mashindano ya 23 ya kombe la dunia ambayo tunajua mashindano ya 23 kwa maana 23 edition. Kwa mara ya kwanza kama tunakumbuka, haya ndiyo mashindano ya kombe la dunia yanakwenda kuandaliwa na nchi tatu for the first time. Manake tunatarajiwa tuone Mexico kama ambavyo wanajiita wao, Canada, United States of America, mataifa matatu haya yatupe burudani ambayo itakuwa ni nzuri. Tukiacha ufunguzi kwa maana ya zile sherehe celebrations, jambo lingine ambalo natarajia kuliona, natarajia kwenda kuona idadi kubwa sana ya mashabiki wakienda uwanjani kama ambavyo ilimetokea mwaka 2010 pale South Africa, ilitokea mwaka 2014 pale nchini Brazil. Wabrazili wanapenda mpira sana na dimba lao la Maracana tena kipindi kile wakiwa na kiwango bora sana. Neymar Junior alikuwa kwenye performance bora sana. Waliingia sana wa Brazil viwanjani, walikuwa wanakwenda mno viwanjani. Hawakuwa wa Brazil tu, kwa sababu kombe la dunia ni package ambayo inauzwa kwa dunia nzima. Watu wanasafiri kutoka mataifa mbalimbali wakaenda kule, lakini pia idadi ya mashabiki iliendelea kuwa kubwa. Nakumbuka pia mwaka 2018 pale Russia, wenzetu waandishi wa habari kutoka Tanzania wengi walienda. Yani ilikuwa ni tukio ambalo hakukuwa na mambo ya restriction kwenye diplomatic relation, yale mahusiano ya nchi na nchi kwa maana ya bilateral relation, hakukuwa na shida hiyo. Kwa hiyo natarajia kuona mashabiki watakuwa wengi zaidi kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda kuwa bora kwenye mashindano haya. Moja ya kitu kingine ambacho nakisubiri kukiona ni rekodi ya kijana mdogo zaidi ambaye ataweza kuondoa ile rekodi ya Pele ya miaka 17, kijana aliyefunga goli akiwa ni mdogo zaidi kwenye kombe la dunia. Natarajia kumwona kijana mwingine ambaye kwenye mashindano haya, kwa sababu ile rekodi imeenda muda mrefu. Nakumbuka mwaka 2030 tunakwenda kuazimisha universal ya miaka, yaani ukijaribu kutazama hapo toka mwaka 1930 kombe limeanzishwa, tunaelekea kwenye miaka 100 universal hiyo. Sasa kabla ya kufika kwenye universal ya miaka hiyo, maana yake tunatarajia hapa katikati apatikane mtu ambaye atakuwa bora ili kuhakikisha kwamba anatengeneza historia tofauti kuliko ile ya Pele. Bado natarajia kuona ni nani mchezaji ambaye ataenda kwenye mashindano haya atengeneze rekodi ya namba kuwa bora zaidi, kucheza mechi nyingi zaidi za kombe la dunia ambayo sasa hivi inashikiliwa na Lionel Messi, mechi 26 za mashindano amezicheza. Bahati mbaya ama nzuri, taarifa za ndani kutoka kwenye taifa la Argentina anaendelea vizuri. Mechi za kwanza kama sio ya kwanza ya pili, anaweza akawa fiti pia na yeye kuweza kucheza mechi za na kuendelea kuongeza namba. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo nikijaribu kuvitazama na visubiri sana kwa hamu, lakini ukiacha hapo nasubiri mechi ya ufunguzi baina ya South Africa pamoja na Mexico ambao South Africa walishawahi kutupa mechi bora sana enzi za nyuma, na si tu kwa maana ya kutupa mechi bora, idadi ya wachezaji ama idadi ya timu kutoka bara la Afrika ambako kwa mara ya kwanza tumepata historia walau wa kupeleka timu tisa moja kwa moja direct. Tunatarajiwa kuwa na wachezaji zaidi ya 200 hivi wa Kiafrika wakiwa kule. Maanake kwenye mechi ya ufunguzi mimi nachotarajia kwenda kuona ufundi wa wachezaji. Tunafahamu sisi wa Afrika tuna talent. Yaani bara la Afrika lina vipaji asilia. Kwa wale waliotazama kombe la dunia la mwaka 1994 ambao kwenye rekodi ya timu moja kufungwa magoli mengi inashikiliwa na Kamerun. Ukiacha kwenye miaka hivi karibuni, ukiacha DRC Congo ambao wao pia waliwahi kukung'utwa kipigo kizito kweli kweli hiyo miaka ya nyuma baada ya kukusanya waganga. Sasa ukitazama talent za Afrika, natarajia mimi kuziona, yani sitarajii kuona wachezaji wa Afrika wakicheza ule mpira wa kufundishwa ile basic football kama ambavyo mataifa ya Ulaya na Brazil wanacheza, kwa maana timu zinacheza pasi nyingi, mpira goli linatengenezwa kupitia nafasi. Bado natarajia kuona kwamba bara la Afrika uwezo binafsi wa mchezaji mmoja mmoja ukaonekane, kwa sababu sisi bara Afrika tuna wachezaji ambao wanakuwa na vipaji, yani wale wachezaji wenye vipaji asilia kabisa.
Okay, sawa. Kwako Festo, unatazamia nini katika michuano hii ambayo